Asubuhi.
Nzuri za kuamka.
Safi tu, shikamoo. Cha kwanza wewe mzee siku unazingua kwa sababu mimi nyumbani pa sikuoni. Kwa sababu siku hizi ukifika nyumbani pale unamsalimia tu na dada unaondoka, mimi hutaki hata kuniona kunijulia yale. Kasema huyu bila nimfuata. Kwa hiyo nimefunga safari tokea nyumbani.
Ndio.
Nimekuja tu kukusalimia na namshukuru Mungu nimefika nimekukuta.
Ndio.
Tumpika chakula tumekula.
Ndio.
Kwa sasa marudi zangu hapa nyumbani.
Lakini nimekumbuka. Nilikuwa na mazungumzo na wewe. Bwana tafuta nafasi.
Baba, kama kweli una mazungumzo na mimi, nifuate nyumbani tukae tuzungumze.
Tumalizane hapa hapa. Tumalizane hapa.
Ah, niambie.
Na maagizo kutoka kwa dada yako.
Madada.
Ndio, kwamba huna amani, unajitenga na familia. Tatizo ni nini?
Baba, mimi najiona nina amani tu, nina furaha.
Ndio. Ndio.
Na kama ningekuwa najitenga na familia, manake mimi nisingekuja leo kukusalimia. Umeniita mimi?
Oh, sema bwana, sije kama makubwa.
Kikubwa ambacho yeye alikuwa anamaanisha ni nini?
Wewe unaumwa.
Mimi naumwa.
Ndio.
Labda nikueleze kitu kimoja baba. Dada anashindwa kutambua kwamba mimi ni mtu mzima, lakini dada yangu amekuwa ni mtu wa kunifuatilia sana na nibana bana. Yaani hataki nifanye mambo yangu kwa uhuru, anashindwa kukumbuka kuwa na mimi pia ni kijana. Kuna vitu ambavyo nahitaji kufanyaje? Kuvifanya. Mimi ni mtu mzima baba. Nikiwa naumwa najijua, nikiwa simu pia nafanyaje? Najijua.
Lakini mficha malazi kifo humuumbua.
Lakini baba, mimi kama ningekuwa naumwa au na tatizo ningewaambieni. Na kama leo hii nakataa kwa hapa kuwa mimi siumwi na sina tatizo aina yoyote. Kama ikitokea hata sasa ukasikia mimi nimezidiwa, msilishughulikie kwa jambo na yote. Mimi niache.
Lakini subia wewe makubwa, mficha malazi kifo humuumbua.
Dada ambaye sasa kunifuatilia, lakini kweli mimi ni mzima.
Karibu sana.
Sawa. Kuja kusalimia kwa sababu unamfuata tu mtoto wako wa kike wewe basi.
Karibu.
Haya.
Karibu sana.
Kabisa. Hii ndio hazina baba.
Safi mambo. Ah, ya saizi au ya jioni? Saizi na jioni?
Ushaanza kuchachata kabisa baba.
Ah, basi ngoja nikuletee kwa sababu niko hapa magengeni.
Hamna mbili.
Sasa hivi nakuletea. Oa. Nenda na Priska akahitaji mboga uje nimpelekee.
Sikia bwana, subiri kidogo tunamalizia hapa alafu tunapita wote.
Ah, nakukuta sija.
Ngoja kwanza. Mimi namalizia tu mwenyewe nilikuwa na ratiba ya kuingia maskani. Umeelewa? Maafya tu hapa. Kama mimi huyo ashakaa.
Unajua bwana, unaongea na Priska. Priska bwana ni mwanamke mmoja mzuri sana ukimwangalia kwa nje. Ila ndani yake ni mwanamke mchafu kwa ndani.
Unamaanisha nini?
Mimi nakuomba nenda hospitalini kacheki afya.
Oa, nakukataa. Michael nakukataa. Sina pigo hizo, sio? Tupo kijiweni tuzungumze mambo ya kijiweni. Unahitaji kwa masuala ya wanawake wanataka kijiweni. Mimi sitaki mambo hayo.
Yaani hata kama utaukataa ukweli, kweli ndio huo. Kacheki afya yako kwa sababu tupo katika swala la kujenga. Mimi nikwambie kitu kijana mwenzangu. Wewe unajua kwa sababu nilikuwa na Priska. Na sababu ya kuachana naye ni kwa sababu ya hiyo homa.
Ah, sasa shida yako ni nini? Na wewe unataka ni nini?
Ninachokushauri, sawa, nenda hospitalini kacheki afya.
Oa Michael.
Priska mgonjwa.
Michael, nakukataa. Yaani kipindi wewe unatembea naye, hayo mabaya yake, huo ugonjwa wake ulikuwa hujauona. Kwa sababu sasa umeachana naye, tunalopoka mambo ajabu ajabu. Huo wivu.
Sina maana hiyo. Priska anaumwa.
Brother, Michael mimi nakukataa. Na ule tena nakukataa. Tupo kijiweni unahitaji habari za wanawake sasa hapa. Kwa nini tusongelee mambo ambayo mtuleta hapa kijiweni? Brother, unaona mimi nakukataa. Hata wewe mambo ya mpenzi wangu mimi yeye analeta kijiweni yanahusiana nini?
Na nyewe mmeshaanza na makelele yenu.
Huo wivu.
Sina maana hiyo. Sawa? Hii swala kugombana. Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba sisi vijana tunashauriana. Mimi naomba nikushauri ndio unaenda kacheki afya yako. Priska ni mgonjwa.
Oh, mimi nakukataa. Michael nakukataa. Kwa ina maana kila demu ambaye nataka tembea naye mimi lazima nikuombe ushauri au nikuulize wewe nani?
Mmeshaanza.
Tunajadili masuala ya kijiweni, tupige soka kijiweni, unatakaje mambo haya?
Swala kuniambia mimi lakini toka tano.
Ah, wewe nani sasa wewe unataka nini unipangie nini?
Wewe unataka nini?
Wewe unataka nini?
Wewe unataka nini? Nikwambie bwana. Udogo jamaa ambaye yuko naye sio mimi kwenye mahusiano. Sema leo na mimi leo nimemwacha kwa sababu hiyo. Udogo atakuja kufa. Na ile homa itarudia taratibu. Kama ngoma mtu anashauriwa. Unataka kutuvurugia mpaka na nafsi zetu, sio kucheza wapi sasa?
Samahani kijana.
Bila samahani mzee.
Na shida kuhusu kijana Ajuaye.
Ndio.
Naona hali yake sio nzuri. Hana amani, hana furaha. Anajitenga tenga.
Kiukweli mzee, kijana wako anaumwa. Na hivi tumetoka kugombana sio muda mrefu hapa juu. Shida ni kwamba nilimwambia ukweli kuhusiana na msichana ambaye uko naye kwenye mahusiano. Na hakuna asiyejua hapa kwamba yule msichana mimi nishakuwa naye kwenye mahusiano. Na yule msichana mimi alinipa homa. Na hiyo homa huyo mwanamke mimi alinipa. Lakini niliwahi matibabu hospitalini na ushauri ambao nilikuwa nimepewa hospitalini itakiwa tutibiwe wote wawili. Nilienda kumwambia, nikamfuata kwenda kumpa maelekezo mwenzangu, lakini mwisho siku tukawa tumegombana sana na mimi nikaona hakuna haja ya kuendelea naye.
Ndio.
Sasa hivi mwenzangu ndio yuko naye huyo mwanamke kwenye mahusiano.
Naam.
Sasa nilipokuja kumwambia ukweli kwamba huyo mwanamke awe naye makini anaoma, mwenzangu kaja juu kanifokea na tumegombana sana. Lakini kiukweli kijana wako mzee anauma.
Si. Binti gani huyo?
Priska huyu anakaa hapa juu hapa.
Aha.
Sawa, nashukuru kwa taarifa.
Haya, asante.
Asante.
Haya.
Asante.
Sasa mbona unaniitia nyuma hadi wewe mume wangu?
Kuna kitu kimoja ambacho kimesababisha mimi nikuite hapa. Huyu mchizi wako ambaye mtoka kuachana naye juzi, da, ananumiza sana kichwa.
Nani Mike?
Ndio.
Sasa wewe Michael anakuumiza kichwa siku zote hizi. Sina kuambia kuhusu Michael. Michael kwa vile yeye nishaachana naye ndo anaamua kufuata yeye akusumbue. Mimi naomba achana naye mume wangu Michael. Yaani atakuumiza kichwa.
Tumekaa kijiweni tunazungumza, anaanza kuleta story ambazo anakuongelea wewe, alafu pia anakuongelea kwa mabaya. Kwa kifupi mimi nimekelekwa sana. Imefika hatua mpaka tumekamatana roba, tumeshikana, nadhani ndo mtuamulia.
Sasa hadi mnafikia huko, lakini mume wangu mimi sishakwambia yule Michael achana naye. Yaani yule Michael kwa vile nimemwacha ndio maana mambo hayo yote anayafanya. Lakini mimi nishakwambia yule usimfuatilie, achana naye.
Yaani makosa leo kwa Zanda au kosa yule kwa yule mchizi, haki ya Mungu, mimi ningempasua. Na hivi siku akijichanganya mimi nampasua yule mchizi wako.
Wewe mume wangu achana naye. Yaani mimi nakwambia achana naye. Siwaze kabisa kuhusu yeye.
Poa, mimi nimekuelewa lakini mimi zangu nyumbani nisi baadaye baadaye tunakucheki.
Sawa, naomba tuachane naye. Ila
Nini?
mume wangu, naomba baadaye nije.
Swala kwenye nyumbani mpaka uombe na wewe nyumbani sababu muda wote unakuja unalala.
Sasa huwezi jua, naweza nikafika kwa nikakuta mke mwenzangu.
Wewe njoo.
Habari za nyumbani?
Nzuri sijui.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Saba mkubwa.
Ndio.
Nimekuja kuuliza kule swala la Ajuaye tulioongea.
Ajuaye bwana, nimefanikiwa kukutana naye na nimeongea naye. Hatukuweza kuelewana. Yeye anasema haumwi. Ila kwa maelezo niliyopata kwako na yule kijana pale njiani, Ajuaye anaumwa.
Saba mkubwa unanisaidiaje? Yule katika familia sisi tupo wawili tu, mimi na mdogo wangu Ajuaye. Na anapojua Ajuaye ninavyompenda mimi. Baba mkubwa, naomba unisaidie.
Kesho nakuja asubuhi, mwambie nimkute, asitoke mapema.
Haya, mimi nitamwambia. Basi mimi naenda.
Haya mwanangu, lakini pambana, Ajuaye anakudharau wewe. Hujaolewa.
Baba mkubwa kweli.
Niletee mimi mjukuu hapa bwana.
Kuolewa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu akipenda mimi nitaolewa. Haya bwana, mimi naenda.
Karibu. Karibu sana.
Haya bwana.
Vipi?
Wajua hayo wakunificha mimi.
Nini?
Unajua ile ni tatizo kubwa sana.
Lipi?
Hili tatizo.
Tatizo gani?
Wewe huoni kama kuna tatizo hapo ajuaye? Hapo ndo unapopatia picha kuwa Michael alichosema ni sahihi.
Ewe! Kama unamshughulikia Michael usimfuate kwa muda wote. Michael, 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 Michael kitu gani? Mimi mtu mzima najua nini ambacho nakifanya. Wewe vipi?
Yaani hapo unapofoka ndo najua kabisa kweli wewe ulikuwa una tatizo.
Kwa tatizo gani kwanza?
Hivyo huoni kama kuna tatizo pale? Alafu wewe ulikuwa sio wa kunificha hivyo.
Tatizo gani?
Wewe unaumwa.
Kwa hiyo aniforce mimi niwe naumwa sema naye. Mimi mtu mzima nikiwa naumwa najijua, nikiwa mzima pia nafanya najitambua. Mimi ni mzima alafu sipendi shobo hizi.
Wewe mimi sikujui.
Wewe shida yako kwanza ni nini?
Unajua hapa tutoke hapa jua tuende hospitali. Nakwambia kweli, twende hapa hospitali, twende hospitali.
Oye bwana, oye wewe nakukataa. Wewe nakukataa. Mimi mtu mzima sina utoto huo wa kushindwa kutambua kama hapa naumwa, hapa mimi mzima. Najijua kwa mimi ni mzima. Wewe unataka nini kwanza?
Haioni wewe unataka kusema wewe mimi sikujui.
Oye wewe nakukataa.
Unajua hiyo tatizo alafu
Sana nakukataa. Sana nakukataa. Kama sita kuongoza nini nenda kijako mimi na zangu kijangu.
unalifuga ujue. Hiyo unalifuga tatizo.
Oye.
Mama yangu nakwambia wewe unalifuga tatizo.
Oye nakukataa.
Eh?
Sasa mimi mzima najijua vizuri. Kama unashindwa kuendelea kuongea na mimi vizuri, toka mfuate wewe Michael wako.
Najua hiyo ni tatizo, alafu unapozidi kulifuga ndio linavyozidi kukua ujue.
Toka. Ah, kila mmoja sasa pita njia yake, sitaki kufuatana na wewe.
Wewe unafuga homa ujue.
Ah, sitaki kufuatana na wewe.
Nakwambia kwa unafuga homa.
Wewe unafanya sasa unafuatia mimi.
Unaona mwisho wa siku mtu anaumwa.
Mashambani babu kubwa.
Salama, habari za hapa?
Nzuri.
Nimeenda nirudi salama. Fanya shughuli yangu shambani.
Lakini mahindi makubwa makubwa.
Makubwa. Tushaanza kuchoma sasa hivi.
Babu kubwa tabia mbaya, ndio tuletea.
Mje shambani, siwezi kubeba mimi huko.
Ah! Oh!
Ndio hivyo. Mimba nishazoea sasa hivi.
Shikamoo.
Marahaba. Nimesikia shughuli yako. Vaa shati na mazungumzo na wewe.
Shikamoo baba.
Marahaba. Huyo ndo Priska.
Babu kubwa, umejuaje kama wewe ni Priska wakati mimi nakaa na babangu kila siku mwanani sijawahi kumuona?
Mimi mtu mzima bwana, nafahamu. Tena nafahamu sana kupita nyie.
Haya.
Mwanangu ajuae. Nimekuita na mazungumzo na wewe. Leo nimesikia kwa masikio yangu shughuli ukoifanya huko chooni, nimekuona kwa macho yangu mwendo wako. Sio haya, mwenyewe ulisema unapoumwa unajitambua.
Unapokuwa mzima unajitambua. Haya, leo nieleze ukweli.
Ba mkubwa, mimi siumwi, niko sawa kabisa. Hakuna ambacho kinanisumbua.
Ajuaye mdogo wangu, wala utuambie ukweli tunakusaidiaje?
Dada, ujue haya yote unataka wewe. Kwa sababu unalazimisha vitu ambavyo havipo. Hili jambo lilikuwa lina umuhimu gani wa kumwachia baba mkubwa kazi zake pale kuja kulisikiza jambo hili? Kwa sababu ilikuwa haina haja ya kumtoa baba mkubwa katika kazi zake kuja kutusikiliza sisi hapa. Kama unahitaji kuishi na mimi niambie basi nikapange kwa na mimi niishi kwa furaha. Maana unanibana bana, unanifuatilia kwa sababu kila siku unalazimisha kitu ambacho mimi sina. Eti yao ajua wewe unaumwa, ajua unaumwa. Hayauma amenipa wewe, basi wewe tufanye unaumwa.
Sikiliza Jua. Dada yako hajamaanisha hivyo. Usiponisikiliza mimi, utamsikiliza nani? Unasubiri mpaka babako afufuke ndio umwambie ukweli?
Lakini baba mkubwa mimi sijafikia huko.
Ajuaye mdogo wangu, mimi sijamaanisha hivyo.
Ah!
Ona sasa mdogo wangu. Huu ni upumbavu. Sisi tunazungumza, wewe unaondoka. Utajua mwenyewe na maisha yako bwana.
Ah! Ah! Oh! Ah! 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 Da! Da!
Waje wewe!
Oh!
Una nini?
Dada, nipeleke hospitali, ninaumwa dada.
Sasa Mr. Ajuaye, kutokana na vipimo ambavyo niliagizwa vifanyike, majibu yanaonyesha kwamba umeambukizwa na kisonono ambao kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni gonorea. Na bahati mbaya sana ulichelewa kuja hospitali na kupata matibabu. Kwa hiyo nasikitika kukuambia kwamba hautakuwa na uwezo tena wa kuzalisha. Lakini pia kuna dawa ambazo nitakuandikia hapa kwa ajili ya kutuliza maumivu ambayo unayapata. Alafu pia kuna sindano utachoma, kwa sababu hizi sindano utachoma ndani ya siku 5, kila siku utachoma sindano moja, zitakusaidia kutibu. Japo bahati mbaya sana hautakuwa na uwezo wa kuzalisha tena. Kikubwa inatakiwa ufuate taratibu za hizi sindano uchome kila siku pamoja na hizo dawa ambazo nitakuandikia ukanywe. Naamini kabisa utapona. Japo uwezo tena wa kuzaa hutakuwa nao.
Sasa naomba upitie pale duka la dawa ukachukue hizi dawa, hakikisha unasimamia.
Haya.
Asante.
Haya. Pole sana kwa waliokukuta.
Asante.
Ila nashukuru kwa kuniambia ukweli. Na mimi nitaenda kuanza matibabu. Lakini sitaweza kuendelea na wewe. Kwa sababu najua huwezi tena kunizalisha wala kunipa ujauzito. Na mimi ni mwanamke nahitaji nipate. Sitaweza bwana.
Priska, hakuwa mwanamke ambaye mimi nampenda na kumtegemea kama wewe. Na wewe uliahidi kwamba utakuwa na mimi mpaka Mungu akitutenganisha.
Najua, lakini hapana mume wangu, mimi siwezi.
Priska,
Sitaweza. Sitaweza kabisa.
Priska, naomba ulinde aibu hii.
Ajuaye, mume wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa yale maneno yote niliyokuwa nimekwambia, maneno mabaya, nilikaa nikuongelea vibaya, naomba unisamehe.
Priska,
Ade.
nimetoka kokote nimekuja ukaa hapa peke yangu ili sitaji kukwazana na yoyote. Kwa hiyo kama hakuna cha maana ambacho kimekuleta hapa, bora uondoke.
Mume wangu, kuna kilichonileta hapa.
Zungumza muda wote unazunguka unazunguka, mume wangu, mume wangu. Kama huna cha kuongea ondoka basi. Kama unachozungumza,
Ajuaye mume wangu, na sababu ndio maana nimekuja huku.
kama una jambo la msingi basi zungumza muda wote, mume wangu, mume wangu. Cha maana ambacho nazungumza hamna.
Ajuaye, mimi mjamzito. Tangu siku mbili hizi nilivyokuwa najisikia vibaya, nikaenda kununua kipimo cha mkojo na nimejipima. Nilivyojipima nimejigundua kama mimi ni mjamzito.
Isionekane umekuja hapa kuongea na mimi kunania kufanyaje, hapana. Kuwa serious, wewe ni mjamzito au sio mjamzito?
Mimi ni mjamzito mume wangu. Mimi niko serious kweli na mimba yako Ajuaye.
Ah. Yaani mimi siwezi kukuamini hivyo haraka haraka kwa kifupi. Kwa hiyo lazima tuende hospitali tukapime tupate majibu yaliyokuwa sahihi ya daktari.
Sawa, itakuwa vizuri zaidi kwa sababu na mimi mwenyewe nataka nikajitibu huu ugonjwa wangu ambao nao.
Unaona kupima gono?
Ndio.
Wewe una kutibiwa gono?
Eh.
Ndio.
Mr. and Mrs. Ajuaye. Kwanza nikupongeze Mr. Ajuaye
Asante.
kwa maamuzi uliochukua, ni mazuri sana kumleta mke na yeye aje acheki vipimo. Pia naomba niwape taarifa kutokana na uchunguzi au vipimo ambavyo tumevifanya kwa Mrs. hapa, naye pia vipimo vinaonyesha kwamba na yeye ameambukizwa kisonono. Nasikitika kusema kwamba huu ujauzito hatutaweza kuendelea kuuacha ukue, inatakiwa tuuharibu.
Daktari, hakuna njia nyingine ambayo tunaweza tukatumia ili akaweza kujifungua?
Hakuna Mr. Ajuaye. Yaani kiufupi sana, kwa mwanamke dalili za kisonono huchelewa sana kuonekana. Mkewe ilionekana amekaa muda mrefu zaidi bila kupata matibabu, kiasi kwamba wale bakteria wameshashambulia kwenye shingo ya kizazi, na sasa ili tumsaidie yeye lazima tumpe dawa. Hizi dawa bahati mbaya zaidi kwamba tutakapokuwa tunampa yeye kwa ajili ya kumtibu yeye, kiumbe hakitaweza kustahimili kwa sababu dawa zile ni kali sana.
Hichi kiumbe tukiharibu ili apate matibabu na mambo mengine yatakwenda sawa.
Sawa.
Nashukuru umeelewa. Poleni sana.
Asante.
Pole Mr. Ajuaye.
Asante.
Pole madam. Basi naandika dawa pamoja na matibabu mengine ambayo mtaenda chumba namba 2 pale, tutapeleka hii karatasi na taratibu zingine zitafanyika kule.
Chapo nje.
Ya, chumba namba 2 kutoka hapa.
Sawa.
Pole.
Asante. Priska, tatizo ambalo limetokea, najua kwa moyo wako umeumia sana. Na mimi pia nimeumia sana mama. Lakini hakuna kulaumiwa kati yetu, maana wote tumefanya makosa mama. Najua tumpoteza kiumbe ambacho tulikitegemea kukitarajia kwa uzembe. Kama wewe ungesikiliza ambayo umeambiwa, ungemsikiliza Michael, haya yote yasingetokea na madhara ambayo umeyapata yasingetokea. Umpoteza kiumbe ambacho tulikuwa tunakitarajia mama. Na mimi kama ningesikiliza wale wote ambao wameniambia, matatizo yasingetokea. Mpaka inafika hatua napoteza uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke kwa sababu ya ubishi wetu, uzembe wetu, kujiona sisi ndo sisi. Lakini Priska, kutenda kosa wala sio kosa mama, ila kurudia kosa ni kosa, mpenzi wangu. Makosa haya ambayo mimi nimeyafanya au wewe umeyafanya, hatujafanya peke yetu kwenye dunia. Kwa hiyo tatizo hili haliwezi kusababisha kuvunja mahusiano yetu mama. Na mimi naomba kama utapata matatizo mengine au hili hili, basi usiniache kwa kuwa nitakuwa na matatizo, na wewe nisikuache kwa kuwa utakuwa na matatizo. Watu wanaamini kwa ukiwa na maradhi kama ya kwetu sisi au tofauti na sisi, ukimweleza mpenzi wako au mtu wa jirani, sawa na kujizalilisha, kujiaibisha. Lakini kumbe sio hivyo. Wewe ukamweleza mtu wako wa jirani akakupa ushauri, ukaenda hospitali ukatibiwa, haiwezi kuwa madhara makubwa kama haya ambayo tumeyapata sisi. Priska, matatizo yapo kwa mwanamke aina yoyote na mwanaume yeyote, au mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, mnene na mwembamba. Priska, furaha yangu kuona upo na mimi hadi leo, ila sihitaji uzembe huu ambao umejitokeza kipindi cha kwanza utokee tena. Priska, watu wengi akigundua mpenzi wake Anagonolea au anaoma njia tofauti na hii. Anachofikiria kwa haraka haraka ni kumwacha mwanamke au kumwacha mwanaume, lakini hajui kuwa sio ndo dawa hiyo homa, sio tiba. Tiba kumweleza ukweli, kwenda wote kutibiwa. Na daktari alieleza kuwa mwanamke anaweza kaa muda mrefu sana hiyo homa asijitambue. Priska, naomba na wewe unipende kama jinsi ambavyo mimi nakupenda, ili baadaye yasitokee matatizo na uzembe kama uliotokea. Naenda kufunga mlango, tuje tulale.
Yeye nakaa na Ajuaye humo ndani sijaenda kumuona.
Mimi nafahamu, mimi mtu mzima bwana. Nafahamu kuliko wenyewe mnavyofahamu. Mwanangu Ajuaye, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Leo nimesikia kwa macho yangu, nimesikia kwa masikio yangu.
Mwenye nikaa na furaha zangu naenda kwa babangu kumsalimia. Nimekuja sana jitengaje kifamilia. Mimi mbona najua niko sawa tu.
Endelea.
Mimi hapa script zake zinakuja. Mimi mbona najua niko sawa tu, sawa mwanangu, lakini mficha maradhi.
Itakiwa dada amekuja, dada amesemaje? Wazo lake ni
Ah.
Endelea. Endelea, endelea.
Kama ni ngoja jitenga na
Cut.
Director labda achezeshi vizuri. Ona anavyofanya.
Stand by. Hebu tulia bwana, stand by. Afu lava kuwa serious mama, mambo serious.
Nipo serious, nataka nimfanyie serious zaidi hapo.
Sasa unamtekea.
Nataka
Mbona mikono umemshika hivyo?
mimi nimemshika hivi, yeye amecheka amenibana hivi.
Stand by.
Hebu niache kwanza kuwasha makofi. Mimi
Action.
Mwangaliane. Angalia huku. Mzee tabasamu cheka yani. Ah, wewe